Jina la Bwana litukuzwe. Mungu ni asante kwa ajili ya ukuu wake. Yeye ni mkuu, anaweza yote katika maisha yetu. Hii corona Wakristo wengi wameitumia kama kifunguu cha kuacha njia ya Bwana. Kwa hivyo wengine wamekaa hawaendi kanisani. Yaani yale mambo ya imani mtu anawacha na anajua nahitajika kufanya hivi, kutoa sadaka, kutoa fungu, na wengine wamebakia kwa makanisa ya online. Na si vibaya mtu kuwa kwa kanisa la online, lakini soma Matendo ya Mitume, kanisa watu walikutana, walitoa sadaka zao, walitoa fungu zao, hiyo ndio kanisa. Kwa hivyo ukiwa online, hata kama utatoa sadaka yako, ndio unaona wakati huu lockdown ilipokuwa wahubiri waliteta, maanake neno la Bwana linasema mkutane kila wakati, kila wakati mkutane. Hata kama mtakutana kanisani, basi mkutane nyumba nyumba. Na hiyo imekuwa sababu ya watu kuacha njia ya Mungu. Na kusema ukweli, haya mambo ya kiroho ni mambo ya kundani. Hatujui, mtu hajui wakati wake wa kwenda ni lini. Unajua ukienda kama umeacha njia hivyo ni basi umemiss target. Kwa sababu Bwana anatuokoa kwa ajili ya mioyo yetu. Ni kweli injili ya prosperity ilitangulia kwanza, lakini sana sana kile Bwana anatafuta ni mioyo yetu. Bwana anatafuta nini? Mioyo yetu. Bwana anatafuta moyo wako. Unaona, muda mrefu sana tulikuwa chini ya mti kule WERUGHA. Hiyo ni kuthibitisha, yani Bwana anatafuta mioyo. Lakini kama haingekuwa hivyo, huwezi kaa chini ya mti ati unamwomba Mungu. Lakini kwa sababu Bwana anatafuta moyo, unachujika na moyo wako ukaweza kupona, ndipo haya mambo mengine yakaweza kutendeka. Ukiwa katika hiyo kategori, maanake kila mtu anajua moyo wake, unajua kutoka kwako, unajua kuingia kwako, unatubu kwa ajili yako mwenyewe. Ukiwa nako hauko katika hiyo kategori ya kuacha njia, omba ili kanisa la Mungu, hata wale ambao wanafikiria ati kwa sababu corona ni sababu hawezi kwenda kanisani, hawezi kutoa sadaka, hawezi kutoa fungu, hawezi kukutana, hiyo sababu ikaweze kuondoka. Bwana aachilie moto wa kuwasababisha kujua lazima wawe katika kusanyiko. Yaani mtu ashawishike, sijaenda kanisani. Na hii masheria tunaomba yataendelea kuondoka na baadaye tutaanza kukutana vile tulikuwa tunakutana. Sasa Bwana ashawishi mioyo ya watu kupatikana mahali pa Mungu kwa jina la Yesu.